Huduma ya burudani kutoka 7 Media katika kitu kinaitwa 7 Event ambayo ipo ndani ya 7 Media, tukishirikiana na kampuni ya Magic Builders International ambao wao ni wasambazaji wa vifaa vya ujenzi pamoja na puti bora kabisa ya White Skim Wall Put ikiambatana na gypsum board ambayo inaitwa Magic Gypsum Board ambayo ni bora kuliko zingine zote ambazo tumewahi kuziona katika nchi yetu ya Tanzania. Wao wamesema sisi tutaenda sambamba na 7 Media, bila kusahau baba yangu mlezi, mzee wangu Diamond Platinumz Lukuga ambaye yeye ametupa mic ya Wasafi na amesema Wasafi TV, Wasafi FM wataenda na sisi moja kwa moja kuhakikisha siku ya tarehe 26 inakuwa siku bora na inakuwa ni siku ambayo watu wanaenda kupata burudani. Main character katika siku ya tarehe 26 sio wengine, ni wachekeshaji bora kabisa katika nchi yetu ya Tanzania. Pembeni yangu yupo mdogo wangu Said Said, lakini pia nchi yetu imebarikiwa mchekeshaji bora wa kike ambaye nchi nzima tumenyanyua mikono kwamba yeye amewaongoza wenzake, sio mwingine anaitwa Neila Sanga. Hawa Neila Nanga, Neila Manga, nishazoea Lina Sanga, Lina anaitwa Neila Manga. Kwa namna moja au nyingine, wao ndio wataenda kutuhadisia pale vituko na vurugu zilizopo ndani ya ndoa, huku tukicheka, tunapata burudani, huku tunajifunza. Lakini wapo wachekeshaji wenzao ambao ni wachekeshaji bora kabisa katika nchi yetu ya Tanzania, wamekubali kwamba Baba Levo, sisi tuko tayari kuwasapoti hawa hii siku yao tarehe 26, kuwasapoti kwa namna moja au nyingine, kuhakikisha watu wanapata burudani. So wengine tunaye mchekeshaji bora kabisa ambaye kwa miaka mingi amekuwa akifanya uchekeshaji na watu wanamkubali, so mwingine anaitwa Dogo Pepe, na yeye atakuwa na mke wake. Dogo Pepe kwa wapi? Yule pale. Dogo Pepe, umejipatia kimodo mwewe. Lakini pia tutakuwa na mchekeshaji mwingine ambaye watu wote tunakubaliana kwamba katika mashindano yaliyopita ambayo ilikuwa ni tunatafuta wachekeshaji katika nchi yetu ya Tanzania, alipatikana mtu anaitwa Headmaster. Headmaster mdogo wangu kutoka Mwanza eh?
Mtu mwenye wake wawili.
Yeye amechukua wanawake wawili. Headmaster, tutakuwa naye Headmaster pia tarehe 26, lakini bila kusahau huyu Neila hasingeweza kwenda kama hana dada. Tunaye mchekeshaji wa kike ambaye ni dada yake na Neila, amekubali kuweka mikono ya baraka kwa mdogo wake siku ya tarehe 26, anaitwa Tina Rogat. Yeye leo kaolewa na yeye. Kaolewa na msemaji wa mchongo. Mtu wa maana kabisa. Bwana. Lakini tunaye mchekeshaji muongo kuliko wachekeshaji wote Tanzania. Au sio bwana? Hawakuitwa Konkara. Konkara na vile. Tunaye Konkara pia tutakuwa naye siku ya tarehe 26, bila kusahau, au sio bwana, mmoja kati ya waandishi wakubwa wa vituko na vichekesho anaitwa Mjeda, mchekeshaji mkubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania. Mjeda tuko naye hapa. Yes. Nadhani sijasahau katika wachekeshaji hao wengine ni wapambe nuksi, so hatuwezi kuwa tunatangaza kila kitu hapa, lakini kiuhalisia siku ya tarehe 26 tunahitaji kuona Watanzania wakifika pale, tukishirikiana na Magic Builders International. Tunataka kuona Watanzania wakija pale kucheka, kufurahi, tukinywa, tukila kwa pamoja, huku tunapata burudani. Lakini je, itaenda hivi hivi? Hapana, haiwezi kwenda hivi hivi tu. Said Said anamuoa Neila, haiwezi kwenda hivi hivi. Mnataka kweli hivi hivi ndoa isiyo na burudani?
Lazima burudani iwepo.
Lazima burudani. Haya, upande wa burudani tutakuwa na mwanamuziki wa muziki wa kizazi kipya ambaye kwenye nchi yetu ya Tanzania tumekubaliana kwamba yeye ni mmoja kati ya mtu aliyetutabiria siku njema ya mbeleni katika mwaka huu, sio mwingine Dayo. Huu mwaka wa mikosi sijui nani nani ni mikosi ni kufosi, ni mwaka wa kufosi, ni mwaka wa kufosi. Kwa hiyo ndugu yangu umefosi ndoa, tutakuwa na Dayo pale, lakini bila kusahau tutakuwa na bwana mdogo ambaye kwa namna moja au nyingine anaimba miziki mizuri sana ya Mapenzi, anajua ana sauti nzuri ya kubembeleza, wa kuitwa Lord Music. Lord Music tutakuwa naye tena tarehe 26.
Mimi ndo mchekeshaji ambaye bila mimi huenda show nyingi za stand up zisingefanyika nchi. Kwa sababu yani hata kama utaniona kwenye show yoyote ya stand up, jua mimi ndo nimeandika hiyo show.
Okay.
Kwa sababu mimi nimewahi kuandika show ya mchekeshaji mmoja ka perform lisaa. Niliandika material ya lisaa. Sasa nimesema show ya tarehe 26.
Unatakiwa mtu ambie ni wachekeshaji watatu au wanne ambao huko nje tunaona wakubwa, lakini kumwandikia mchekeshaji hiyo sio tatizo kuandikiwa, lakini kama hawajakutaja hebu wataje wewe.
Sasa simu yangu iko wapi? Labda ni play voice notes nizivujishe, wasije kusema Saidi ni mtu wa kuongea tu.
Wakati wewe unatutajia,
Ngoja nitumie hii nyingine.
unatumia
Maana sasa ifike stage.
wakuheshimu. Kumbe wanaandikiwaga. Huyo ni nani?
Kuna mtu anasema amefanya comedy special juzi, anaitwa Joe Master.
Joe Master.
Ngoja.
Oa, nisaidie ndugu yangu ile joke yako ile ya Mo kwamba sijui amewekeza sijui Simba anachezea sijui nini ile anachezea sijui anachezea ile kuchezea chezea pale anachezea sijui anachezea biashara ile, nisaidie nitumie ile joke.
Umeona ni joke yuko anaomba Joe Master.
Huyo anaitwa Joe Master. Sasa siwezi kuwataja wote kwa ajili ya kuokoa muda. Labda ngoja tumalize watu. Baba Levo wewe kwa kuwa uko hapa. Ngoja.
Na waona
Hii ni nani?
huyo si Leonardo huyo?
Soma hapa.
Bwana kweli bana.
Soma, wewe soma, soma kwa imani wasikie.
Ipi hapa? Nyumba ni choo.
Ni choo. Upati kitu hapa?
Upati kitu hapa. Sipati kitu, upati kitu hapa.
Nikamwambiaje?
Kali sana.
Nianze kuidrive wapi?
Kwa Leonardo inaonekana alimpa idea ya nyumba ni choo ili dogo aandike apate pa kumbe uko vizuri.
Kwa sasa siwezi nikamwandikia mtu.
Ni vijana wake wakina Leonardo. Saidi.
Sasa siwezi kufanya kazi ya kumwandikia mtu show ya lisali moja alafu mimi show yangu ikanishinda.
Yeah, that's true.
Kwa hiyo tu niwahakikishie ndugu waandishi wa habari. Nilikuwa naambia watu juzi kwamba kama ni swala la kuchekesha sawa, mimi sifanyi kuchekesha, mimi sio mchekeshaji, mimi ni performer. Kwa hiyo nitaperform.
Yeah, okay.
Yaani kuna tofauti kati ya kuchekesha na kuperform.
Yeah.
Kuchekesha hata ukikaa vizuri hapo unachekesha.
Yeah, that's true.
Ila mimi nitaperform. Na ndio itakuwa show yangu ya kwanza kuperform muda mrefu. Nitaperform round ya kwanza, nitashuka, nitarudi, nitashuka.
Yeah. Ni siku yako baba.
Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, niwahakikishie hiyo siku burudani ni ya kutosha. Na mimi ndo mchekeshaji ambaye naweza kuperform mwaka mzima bila kurudia seti. Na nina seti mpya zote. Nikirudia seti jua ni mtu ameomba, rudia ile ni kali sana nimeipenda.
Ah, okay.
Ila naweza nikaperform milele nikirudia.
Ana mdomo mbwa huyo.
Sio mdogo, mimi nakwambia mimi nina seti 600,000 kwenye noti yangu ya simu.
Kweli bana.
Subiri.
Tuone. Unajua noti.
Ukienda kwenye noti yangu, subiri.
Bana.
Hii ni sehemu imeandikwa jokes.
Ala la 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 la.
Nikifungua hivi unaweza ukaona hapa hapo uta scroll mpaka asubuhi.
Ni joki tu. Muona bana? Bana Saidi bana.
Waga naamua leo naenda na ipi.
Bana basi.
Kwa hiyo tu niwahakikishie ndugu zangu tufike pale mapema. 7 Media wameshahakikisha mimi hela zangu ninazo, nitakuwepo pale pamoja na Magic Builder.
Yes. Yes.
Neila kinachomponza ni mdomo. Angeendelea tukaenda tu vizuri kama wapenzi. Sasa huu mdomo mimi nitaukomesha.
Itakuwa ni vita.
Niwaambie tu ndugu zangu tufike pale mapema ya pamoja na wachekeshaji wenu mnaoamini.
Yeah.
Trend zisiwatishe. Nataka niwaoneshe performance inapokuwa.
Yeah.
Ukitaka mchekeshaji chukua wengine, la gold performance njoo ione tarehe 26.
Ah, haya sasa. Nadhani nimesikia, lakini na mimi naunga mkono. Saidi anawaandikia wengi sana. Mimi najua kwa sababu tuko kwenye industry, lakini sasa je, unaandika wewe binafsi pale itakuwaje? Ndio hiyo tarehe 26, we need to see that. Kwa hiyo point ambayo tunataka tuondoke nazo ni point 5. Point ya kwanza, show ni tarehe 26 kuanzia saa 1 jioni mpaka saa 6 usiku, Mlimani City watazima mataa. Kwa hiyo fika mapema. Fika saa 12 pale utakuta kuna burudani ya muziki inaanza na vitu kama hivyo, and then show itakapoanza ni non stop kwa sababu tuna watu wengi na tuna burudani nyingi mfululizo. Jambo la pili, show hii imeambatana na maokoto kutoka Magic Builders International na 7 Media. Magic Builders wamesema kila siku tutakuwa tunaficha hela, watakuwa wao kupitia page yao na ya kwetu tunafanya collaborate, tutakuwa tuna post location ambayo tumeficha hela. Kwa kama umefollow page ya 7 Media au Magic Builders International, utakuwa na nafasi ya kuwa wa kwanza kuona wapi Kuanzia kesho tutakuwa tumeficha fedha. Tutapost kipande kifupi sana ambacho kinaonyesha location kidogo. Sasa mtaalamu wa location utakuwa ushajua na utaenda pale kuchakua chakua hizo sehemu ukute kama ni 10,000, 40,000, 50,000, 100,000, lakini kila siku tutakuwa tunaficha 300,000. Lakini cha tatu, wasanii wa kuchekesha, tutakuwa na Saidi Saidi pamoja na Neila ambao ni wakwetu hapa wako mbele. Tutakuwa na Dogo Pepe na Konkara tuko nao hapo nyuma. Tutakuwa na Headmaster pamoja na Mjeda tuko nao hapo nyuma, lakini tunao the First Lady ambaye ni Tina Logat pia tutakuwa naye pale. Kutoka nje ya nchi ya Tanzania tutakuwa na mchekeshaji kutoka Kenya, Profesa Hamo ambaye tunamjua anatokea Kenya, Churchill. Tumemfuatilia sana, kwa watu ambao wanafuatilia vichekesho wanajua ni mmoja kati ya mchekeshaji namba 1 kutoka Kenya, Churchill. Lakini la tano na la mwisho, tiketi tayari zipo wazi. Ukienda kwa McJuice Sinza, Shishi Food, Kijitonyama, bila kusahau Vunja Bei, bila kusahau Lampard Electronic Kariakoo na Alban Mega Store iliyopo City Mall. Lakini kwa wale ambao wanataka kununua online, nunua mapema kupitia Nilipe app. Download app ya Nilipe app, nenda pale utaiona Ndoa Edition. Nunua tiketi yako mapema kwa sababu tutafunga mlango pale watakapoenea watu 1,000 tu. Hatutataka kuzidisha kwa sababu tunataka watu wapate burudani. Saidi Saidi ni mmoja kati ya wachekeshaji anapendwa na viongozi sana. Kwa hiyo tunaamini mawaziri ambao wameshatoa oda ya kuwekewa makochi yao ni zaidi ya mawaziri 6, au sio bana? Makatibu wakuu wa kwenye nchi yetu ya Tanzania watakuwepo pale. Kwa hiyo wahi mapema, hatutataka vurugu, tunahitaji watu wacheke kwa amani. Kwa kusema hayo machache, ndugu zangu waandishi wa habari, naruhusu nafasi ya kuuliza maswali, lakini tunaye mama yetu ambaye anadili na anaitwa wedding
Wedding Solution. Naomba kuongezea kwa sababu ya siku hiyo special na tunauza nguo za kutokea evening wear na ni siku ya harusi, tunatoa ofa kwa kila ambaye anataka kwenda kwenye event aje anunue nguo kwetu, nguo za kutokea evening wear, suti kwa bei ya chini kabisa kwa 30%, special kwa ajili ya hii event.
Okay. Umesikia hiyo? Kwa nguo zinapunguzwa bei ili watu waweze kupata nafasi ya kwenda kuvaa nguo ambayo inaendana na ndoa pale kutoka kwa Wedding Solution ambao wako njoo utaje namba yako ya simu mama yangu ili watu wajue. Namba ya simu 07
Namba ya simu ni 0652 26 56 07.
0652 26 56 07. Rudia
0652 26 56 07.
0652 26 56 07.
Hivi ni dresses nzuri kabisa kwa ajili ya mtoko wako.
Haya, safi, tunashukuru sana mdhamini wetu.
Kama Rayvanny, Maria Lunya alikuwepo na nini. Time hii hapa tutegemee kipi hasa Diamond na watu wengine ambao watakuwepo surprise na nini? Kuna nani?
Wasanii wengi wanataka kuja na wengine tutawazuia kwa sababu tukiweka mlundikano wa wasanii pale watakuja wote. Kwa hiyo tutachagua wasanii wachache ambao watakuja kwenye show hii na wasanii wachache ambao watakuja kwenye show nyingine, kwa lengo la kuwapa nafasi pia watu wa kawaida waweze kuangalia show hii. Sio show ya kuperformia wasanii peke yake. Wasanii wengi wananipenda mimi. Mimi ni rafiki wa wasanii karibia wote. Hakuna msanii ambaye ukiona msanii anipendi, ujue huyo ana chuki zake binafsi. Mimi Harmonize ananipenda. Harmonize ananipenda mimi. Umeelewa vizuri? Na hela ananipaga Harmonize. Sijui kama unanielewa vizuri. Diamond Platinumz ananipenda. Umeona leo mic yake hii hapa. Kanipa Media TV. Baba Levo, chukua hiyo TV ichezee unavyotaka. Wewe ni mtoto wangu wa kwanza. Diamond. Kwa sijui kama unanielewa. Niko naichezea Wasafi ninavyotaka. Sasa unataka nini? Sijui kama unanielewa vizuri. Ukija kwenye upande wa wasanii wengine Rayvanny, sijui Marioo ndo ananipenda kichwa kuuma. Umeelewa vizuri? Hataki tu tukamwangalia mtoto wake, lakini tunajua labda aogopa mtoto anaweza kupata mapua kama ya kwetu. Kwa hiyo tukujaribu kubalance gender. Lakini wasanii wengi wakubwa watakuja pale. Tutawapa nafasi, wana nafasi yao. Lakini Diamond Platinumz ameniahidi atakuja. Umeona? Lakini kwa sababu Diamond achekeshi ambaye hatakuja na itaboa zaidi asipokuja Saidi Saidi, Neila, Profesa Hamo, Dogo Pepe au Konkara au na, kwa sababu wao ndo performer. Hao wengine wanakuja kwa ajili ya kupata burudani pia. Mnaelewa vizuri? So imekaa hivyo, wao wanakuja kutusupport. Kwa Diamond Platinumz show iliyopita hakuja, lakini alinipa TV, alinipa kila kitu bure. Nenda kavichezee. Utamlaumu huyo mtu? Unakuwa umechanganyikiwa basi.
Unamtaka nini cha moyoni? Sio bwana Lukuga, hamna kitu. Tunatumia TV yake kutangaza makampuni Magic Builders, Alban Megastore na kila kitu. Sasa ana support. So support yake ni kubwa sana kwa Diamond. Ndio maana Diamond akifa mimi naona naweza kuchanganyikiwa. Naweza nikalia kuliko Zuchu. Zuchu atashangaa. Mbona unalia kunizidi? Lakini hiyo ni kwa sababu ni upendo nilionao kwa namna ambavyo amenifungulia njia ya Lukuga. Au sio bana? That is, sasa hivi mimi ni CEO na watu ambao wananisupport, tunafanya nao kazi kwa namna moja au nyingine. So na leo umeona hapa nyuma ninaye mfanyakazi wangu ambaye anatokea 7 Media, mashine hii hapa. Msemaji wa maana kabisa. Na anamweza kwa usemaji huu katika nchi ya Tanzania nani? Aje Ally Kamwe, aje huyo Mohamed Ali, si nani, wote waje. Tuwawekee na mtu wetu wa 7 Media wapambane tuone. Mashine hii hapa. Niko nayo pale inaunguruma. Tulie, kuna mengi, msichokonoe cha moyoni.
Juzi Harmonize alizindua kampuni yake ya beti. Sasa itaja
Ile wewe kamsoka kampuni, acha mambo ya Harmonize. Harmonize ni nimesema ni mtu anipenda, usitaki tukombanisha naye.
kwa atakuwepo, si ndio?
Harmonize tutamwalika na kama atakuja aje tu, wala hamna shida.
Okay, sasa tumuulize nani Saidi. Kwanza mimi nikupongeza kupata hiyo opportunity pia.
Asante.
Unajua mimi ni miongoni mwa watu ambao wanakubali sana kile unachokifanya. Wasiwasi wangu ulikuja, kwa nini umekutafutia mwanamke na sio mwanaume mwenzako? Na ulivyoiona ile kwa
Hamna ndoa ya jinsia moja.
Wanataka wewe mwanaume mwenzake, wewe una akili ndogo wangu cut.
Okay, sawa. Okay, sawa. Ulipokeaje baada ya kumaliza kushindana naye kwenye event yenyewe?
Tushindani, yani ni ndoa, yani hatuko kwa ajili ya kushindana. Ndio maana nimeleta ile ndoa edition, tupo pale kwa ajili ya kuelezea experience ya ndoa kwenye njia ya utani. Kwa hiyo itakuwa hivyo. Kwa hiyo kwenye ile ndoa edition huwezi ukapanga wanaume tupo. Nataka kuhalalisha nini?
Pengine sasa watu watarajie kipi hasa kutoka kwenye hiyo siku? Pengine kuna vitu ambavyo labda ukaviguzia tu kidogo kidogo kwa mtu ambaye anatamani kuwepo
Hiyo ilikuwa nimemwambia Baba Levo, sasa ni surprise ambayo nitafanya katikati ya performance, lakini cha msingi ni kuhakikisha kwamba performance inakuwa kali kuliko zile ambazo nimeshafanya zote. Itakuwa performance ndefu na kali kuliko zingine zote, kwa sababu mimi ndo main character hiyo show, nitahakikisha naitendea haki hiyo nafasi.
Yeah.
Hiyo nywele bei gani umetumia kuzinadi?
Nywele? Ni hela nyingi sana. Sasa mimi mchekeshaji mwenye kipato.
Nadhani inaeleweka hiyo. La mwisho. Yeah.